Na ugeni naitwa Ester Bonifas.
Ehe. Pale Segera.
Wakapanda watu wengine.
Mhm.
Ndio maana hapo kwenye basi ambayo tulitoka Dar tulikuwa tumebakia wachache.
Ehe.
Kwa sisi sita na tulikuwa tumeenda mmoja.
Na ulikuwa unaenda Moshi wewe?
Eh.
Ehe.
Sasa tulipofika hapo ndo kuna ile fuso ilikuwa inataka kumwokatiki mwenzie. Pale pale mwenzio anabakia hapo, unaona hapo utumbo.
Kuna wetu kama watano wamefariki na watu ambao nilikuwa na hao hivi na hapo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuwa naongea hivi, nashukuru Mungu hasa kufikia salamu Mheshimiwa Rais.
Baada ya kwanza kuwakuta kwenye mwenye hichi kiatu ni mtu mdogo wangu, ni familia yangu, na sasa hivi tunakuja kuambulia kiatu tena ni kimoja, na hivi tunaendelea tena kwenda kutafuta kiatu kingine pata, lakini yeye mwenye kiatu mpaka dakika hii ni marehemu.
Ana umri gani?
Ana miaka 17,
Ni kiume au wa kike?
ni kijana wa
Umesema unaitwa nani?
Kwamba ni mipango ya Mungu, kwa sababu waliofariki wengi hawakuwa kwenye eneo la tukio, ila walikuja kujaribu kusaidia watu waliopata matatizo, ila haikuwa bahati yao kutoka, kwa sababu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo nao wakajumlishwa kwenye safari hiyo. Tunaomba kama kuna uwezekano basi waangalie ni changamoto zinatokea nyingi kwenye magari, sababu magari mengi kama ya Tanga, yani breki ndo tatizo kubwa. Na hata hapo naamini angekuwa labda ana breki, ili tatizo hata kama lingetokea, lakini isingetokea kubwa kama hili. Kwa hiyo pia tunawaomba uongozi wetu uwe makini kwenye swala hili, tuweze kufanya nini, tuweze kusaidiana. Ni vijana ambao hawana tatizo kwa sababu moyo wao ulikuja kwa ajili ya kusaidia wenzao. Hawakuja kusema kwamba kuna labda faida kwao, hapana, ni kusaidia kilichotokea, ila Mungu nao amewapenda zaidi tunavyowapenda sisi. Kwa hiyo niseme hilo ni swala la Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kilichotokea.
Hii basi lori ilivyokuja sasa, hii hapa ilivyokuja inataka kupiga overtake ile kibasi kisigonge kwa nyuma, ikashindwa kurudisha, ikaja kukuta watu wako hapa wamepangana hapa, ndio ikazoa ikapeleka pembeni huko, ndio mwisho wa kufa ikafika hapa, ndio ajali ikatokea ikawa hivyo.
Na vijana wote ambao wamepata msiba huu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa niaba ya mkoa na kwa niaba yangu binafsi. Hakika huu msiba nimepigiwa simu na kamanda wa polisi wa mkoa saa 6:30 akieleza kwamba kuna msiba na kuna ajali mbaya imetokea. Basi ambayo ilikuwa ina abiria kama mini ice hivi Tata likawa limekoswa na lori likaingia korongoni likawa limelala. Sasa vijana ambao ni kwa nia njema walikwenda kuona kama kuna watu wamejeruhiwa au vipi, kwenda kusaidia, wale ndio ambao wamekwenda kupata matatizo haya, kwa sababu lori lilikuja sasa bila kujali watu wako katikati ya barabara, naambiwa limekosa breki, limeenda limewaingia vijana 10 hapo hapo wakafariki, lakini vijana 11 wamejeruhiwa. Na unaona kabisa ajali ni mbaya, kwa sababu hata bado unaona viungo na baadhi ya sehemu za mwili zimejaa pale. Mimi niendelee kusema tupoe sana wote, lakini niwaombe sana vijana kuwa makini sana katika maeneo ambayo ni hatarishi kama haya.
Mpaka asubuhi hii wametambuliwa maiti 8, bado watatu. Majeruhi walikuwa 13. Wanne tumepeleka Bombo, watatu wametoka, huko wamebaki 7.